Oh, utani, utani jamani, wewe utani, oh, utani,
Unamjua huyu?
Huyu si chula huyu, chula huyu.
Ah, Chula. Huyu ni mke wangu. Ah, tena mimi nitaka kujua tu kwenye huu mtaa wewe una cheo gani?
Ah, sio cheo tu, ni elimu kubwa nilokuwa nayo mimi, kwa sababu mimi hapa mtaani katika vijana wote unaona hapa mtaani wanazagaa, mimi peke yangu ndo mwenye elimu. Peke yangu. Na nimesoma vizuri, elimu yangu nimeitumia vizuri. Darasa la kwanza mpaka la saba mimi nimeshika nafasi. Mpaka la saba mpaka form 4 nimeshika mimi nafasi ya kwanza. Nikapiga mpaka 6 bana. Nikaona isiwe tabu kwa elimu iliyokuwa juu na nafasi za juu, namba zangu zikanipeleka Makerere chuo kikuu. Kwa hiyo mimi kwa makelele uniwezi hata siku moja. Nikiamua kupiga makelele hapa hakai mtu yoyote hapa babangu hapa kote. Ndio maana unaona niko peke yangu kimya kabisa kwa sababu ya makelele. Au nipige kelele hapa mtokaa.
Mke wangu, mwambie huyu mimi nina kazi gani?
Be. Huyo mume wangu mwanajeshi. Eh.
Ah, bro.
Mwaka 1960 nilijiunga na jeshi la mgambo. 1970 nikaenda JKT. 1980 nikaenda kujiunga jeshi la CRDB. Nilipomaliza mafunzo nikachaguliwa jeshi la GMW. Nishaikuwa askari zimamoto. Pia nishaikuwa askari fanya fujo uone. Sasa leo usiku utajua.
Na inavyosemekana kama utakutana na ule mzigo vizuri kabisa na umepata zile mali, ile Kariakoo yote ya kwako unanunua ile.
Jamani mimi?
Ah, mimi nataka Kariakoo, mimi niachie pale kwenye upande wa shimo.
Ah, mimi nakupa nyambako hapo hivi na moto juu.
Moto ndo sehemu gani?
Ah, moto si kuna shule pale inaitwa shule ya moto motorcycle pale. Ah, basi sasa nakupa hapo hivi wapi?
Ah, wewe nipe pale pale.
Sudi.
Naye anakaa hapo.
Basi sasa nakupa nyamako.
Kwani mnyamani mpakake si ndo umeenda mpaka kule Kimboka?
Sasa wewe unafeli yani mimi nitamiliki karibu Kariakoo nzima sasa.
Wale watu wa kwangu mimi.
Pale yani. Yani pale namiliki Kariakoo karibia nzima. Umependa?
Mimi napenda.
Wewe ndo yule mtoto ambaye nilikupigia chabu pale geto, ulikuwa unataka kupelekewa moto, lakini mimi nikasema wewe ni bado mtoto, lakini ukaondoka na maokoto. Shilingi 10,000 noti ya kwangu umeondoka nayo. Sasa kabla sijakwenda kusema kwa baba yako mambo asiwe mengi, sema bwena, sema bwena.
Umeelewa?
utani, utani jamani, wewe utani, oh.
Habari zako zile, akasema bwana kuna siku ulimsaidia.
Nilikwambia? Nilikwambia.
Akaanza kukusifia sasa na mimi nikaanza kukupamba pia sasa. Wewe mwanangu mstaarabu yule, anapenda sana kusaidia watu. Na akasema na mimi kweli nimemuona kaka watu mstaarabu, nakwambia mimi napenda tu jinsi alivyo handsome HB, afu anajua kupendeza, anajua kuvaa na nini, umenielewa? Mimi nampenda kinoma yani.
Wanawake akipenda waone.
Umenielewa? Yeye nikakusifia nakwambia, akasema mimi napenda sana tabasamu lake, kuimbia nyimbo ya blue ile tabasamu tukiwa wote, hasa kidevu chake kile nini. Nikasema da, sasa mwanangu ushindwe wewe sasa.
Kwa ananipenda eh?
Nani?
Hii kasema anakupenda na ikiwezekana akupige busu aone jinsi gani ilivyokuwa tamu. Kwa hiyo yeye anachokitaka kikubwa sasa, anataka nyinyi mkutane. Sasa wewe sasa. Sasa hujajipanga nini wewe? Hujajipanga nini sasa wewe?
Sijajipanga mwanangu.
Sijajipanga bado.
Hauna vitu ndani?
Eh?
Hauna vitu ndani?
Vitu vya ndani?
Sijajipanga mwanangu.
Navyo.
Sasa hujajipanga nini sasa wewe?
Kuonana naye.
Acha ujinga wewe. Wewe mkubwa mzima.